Kati ya vichwa vya habari ambavyo vimekuwa vikitawala magazeti na vyombo vingine vya habari hapa Tanzania, mauaji ya wanawake na ukatili kwa watoto ni miongoni mwao. Wingi wa taarifa za namna hii ni ishara ya hali ilivyo kwenye masuala ya ukatili dhidi ya wanawake.
Inayozungumziwa ni ajenda ya ukatili wa kijinsia.
Anna Kulaya ni mwanaharakati na mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Africa, WiLDAF.
Wakizungumza hivyo, ina maana kwamba taarifa zote zinazopatikana
Anasema mwarobaini wa haya ni pamoja na kuwa na sheria mahususi kushughulika nayo.
kama nchi hatuna sheria mahususi ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunayo sheria ya kanuni za adhabu, Penal Code, ambayo ndani yake ina makosa mengi mbalimbali, lakini tunatamani tungekuwa na sheria mahususi ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kulaya anaeleza kuwa Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Africa SADC ina fursa ya kuitumia sheria ya mfano kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na hivyo kurahisisha kazi ya uundwaji wa sheria hiyo.
Tanzania sisi ni wanachama wa SADC na tulikuwepo katika mchakato mzima wa kuitengeneza na kuipitisha hiyo GBV SADC Model Law. Kwa hiyo tunaamini wakati umefika na sisi kama nchi tuwe na hiyo sheria.
Na tubadilishe mtazamo kuanzia kwenye ngazi ya sababu, tukisema tu ukiwa na harakati tunakaa tunaongea.
Anna Henga ni mkurugenzi wa Kituo cha Haki za Binadamu Tanzania LHRC. Anasema takwimu hazipendezi kuhusu matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na ndio maana serikali inapaswa kuweka mazingira mazuri zaidi hasa ya kisheria kukabiliana nayo.
Kuna matukio ya mauaji ya wenza yako kwa hali ya juu sana, na pia ukatili dhidi ya wanawake kwa takwimu nilizonazo sasa hivi ni 33% ya wanawake wanafanya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo unaona bado hali ni ngumu sana sana kwa wanawake.
Malezi katika ngazi zote kwa watoto ni muhimu kusisitiza juu ya ubaya wa ukatili wa kijinsia. Kujenga familia zenye uelewa kutasaidia pakubwa kuwa na jamii inayochukia matendo ya namna hiyo. Dr. Judith Odunga ni mwanaharakati mkongwe wa kutetea haki za wanawake. Anasema maeneo haya yakiwekewa msisitizo, mabadiliko chanya yatatokea.
Tuanzie zaidi kwenye familia, kwenye malezi. Tuwalee watoto wetu kwamba ukatili ni jambo baya. Watoto waliolelewa kwenye dini kwa mfano, sio wengi sana wanafanya ukatili. Kwa hiyo tuzingatie maadili yetu, tuzingatie mambo ya dini, malezi mazuri, tukazanie ili ukatili nao upungue.
Maendeleo ya teknolojia yanayoendelea hivi sasa yanaongeza wigo wa vitendo vya namna hii. Rukaiya Nasir ni naibu katibu mkuu wa ngome ya vijana katika chama cha ACT Wazalendo. Kwake, umakini katika matumizi ya teknolojia hizi kama vile smartphones ama mitandao ya kijamii unapaswa kuongezwa hasa kwa wanawake.
Kwamba tuongeze umakini. Mimi sioni haja ya mnaenda faragha labda na mtu wako mkajirekodi kwa excuse ya aina yoyote, either mnataka kumbukumbu or whatever, lakini sioni haja ya kufanya hivyo. So tukianza kwa kuepuka vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo ndio sources za kupata hizo information, nadhani tunaweza tukafika mwisho wa kutokomeza vitu kama hivyo katika mitandao ya kijamii.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Usawa wa Jinsia na Uwezeshaji wa Wanawake UN Women linaeleza kuwa mila mbaya kama vile ndoa za utotoni na ukeketaji bado zinaendelea licha ya maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na Watanzania na serikali. Kutokana na hayo, zaidi ya wasichana milioni 2 wamepitia vitendo vya ukeketaji huku zaidi ya asilimia 19 ya wasichana wakiolewa katika umri wa chini ya miaka 18. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.